Mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mimi ni Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwahi kunukuliwa kusema kwamba vita katika ukanda wa Gaza haviwezi kumalizika mpaka pale atakapomaliza malengo yake yote. Anasema kwamba malengo yangu lazima yatimie, ndipo ambapo vita baina yangu na makundi ya waasi itakapokamilika. Mazungumzo aliyowahi kuzungumza na rais wa Marekani Joe Biden alipopiga simu, alimwambia kwamba Tel Aviv haitamaliza vita dhidi ya ukanda wa Gaza, lakini na Mashariki ya Kati hadi pale Israel itakapotimiza malengo yake. Hivyo malengo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wengi bado hawajayaelewa. Lakini je, Bwana Benjamin Netanyahu ana malengo gani? Lakini tutazame kwanza katika mazungumzo hayo ambayo yamekuja baada ya Israel kupokea majibu ya Hamas katika suala la kubadilisha wafungwa na pendekezo la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, kulingana na taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya Israel ambavyo vilifahamisha kwamba Biden ameiambia Israel imalize vita haraka katika ukanda wa Gaza, lakini ili ikamilishe malengo yake ni kufanya mazungumzo. Hapo awali Netanyahu alitaja malengo matatu ya vita hivyo. Jambo la kwanza, kuiondoa Hamas, lakini pili, kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel huko Gaza, na jambo la tatu, kuhakikisha kuwa eneo la Palestina halitakuwa tishio kwa usalama wa Israel. Haya ndiyo malengo ambayo wakati huu Bwana Benjamin Netanyahu anahakikisha anapambana kuhakikisha yanatimia. Mpaka wakati huu anaamini kwamba malengo haya bado hayajatimia. Kwanza, kuondoa Hamas bado ni jambo ambalo halijatimia, na anapambana kila kukicha kuhakikisha anatumia makombora ya ardhini, anatumia ndege za kivita na kutumia silaha zote kwa ajili ya kuangamiza makundi haya ya wapiganaji, hasa kundi hili la Hamas ambalo lipo katika ukanda wa Gaza. Lakini pia anapambana huko Lebanon kupambana na kundi la Hizbullah na makundi mengine ambayo yapo huko Syria. Lakini jambo lake la pili ni juu ya mateka. Suala hili la mateka linamuumiza kichwa kiasi kwamba raia siku ya Ijumaa walieleza kwamba kuna uwezekano wakaanzisha maandamano mapya kwa ajili tu ya kuhakikisha mateka wao wanaachiliwa huru. Lakini hili Bwana Benjamin Netanyahu analiangazia kwa namna ya kipekee, kwani hayuko tayari kuondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza kama ambavyo Hamas wamehitaji ili tu waachiliwe huru mateka wao. Lakini kuhakikisha kwa eneo la Palestina halitakuwa tishio kwa usalama wa Israel ni jambo ambalo kwa upande wa Hamas wao wanahitaji kuona kwamba ili eneo hili liwe salama ni Israel kupitia serikali ya Benjamin Netanyahu kuondoa walowezi ambao wameteka maeneo ya Wapalestina hasa katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Na hili pia kwa upande wa Benjamin Netanyahu linakuwa gumu sana, na hivyo hili linasababisha vita katika ukanda wa Gaza kuwa vigumu sana katika kuisha kwake. Hamas imesema mpango wowote lazima ukomeshe vita na kuleta uondoaji kamili wa Israel kutoka Gaza. Israel hata hivyo inahoji kuwa itakubali kusitishwa kwa muda tu katika mapigano na inataka kukomesha uwezo wa utawala wa kundi la Hamas. Hata hivyo, Israel inapuuza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka kusitishwa kwa mara moja mapigano, na Israel imekabiliwa na shutuma za kimataifa kutokana na kuendelea na mashambulizi ya kikatili huko Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ili ukiachana na malengo matatu ya Bwana Benjamin Netanyahu, lakini malengo mengine ya Waziri Mkuu Netanyahu yanasalia kuwa katika msingi wa utekelezaji, na miongoni mwa malengo yake mengine ni kuwa mtawala wa Mashariki ya Kati. Anavyoiona Iran inavyokuja na nguvu, anapambana kwa njia zote ili malengo yake yatimie. Kadhalika, Netanyahu anahitaji kujenga heshima mbele ya Waarabu wa Mashariki ya Kati kwa kuyateka maeneo yao, hasa yale ya Kipalestina ambayo kihistoria katika vitabu vyao vinaeleza ni maeneo ya Kiyahudi, ingawa sababu hizi si za mashiko, kwani wakati wa harakati za Kizayuni miaka 1948 Umoja wa Mataifa wakati huo uliweka mipaka, lakini maeneo mengi ya Wapalestina yamekuwa katika mikono ya Netanyahu na serikali yake na hata kabla ya uongozi wake. Mtazamaji wa The World News, malengo ya Benjamin Netanyahu kimsingi ni kutaka kulitawala eneo la Mashariki ya Kati, lakini msaada mkubwa zaidi anauhitaji kutoka katika mataifa ya Magharibi, hasa nchi ya Marekani. Ndio maana Rais Joe Biden na hata marais waliopita wamekuwa na msaada katika nchi hiyo ya Kiyahudi na inaendelea kutoa misaada hadi wakati huu.
Ikumbukwe wakati huu Marekani imepeleka idadi kubwa ya vifaa vya kijeshi, lakini vikiwemo vifaa vya ulinzi wa anga, lakini pia imepeleka wanajeshi kwa ajili ya kuisaidia Israel katika mapambano. Lakini kubwa ambalo Marekani inatazama ni wakati ambapo Iran imeapa kulipiza kisasi. Basi mtazamaji, na unaona nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.